Kwa sababu na madiwani nao ndugu zangu wao, mimi naongea hadharani hapa kidogo wana changamoto. Wakati sisi tunaongea hapa, lakini wenzetu kumbe wanageuka nayo wanaenda kuombaomba kwa. Umenielewa? Sasa ukaenda kuombaomba kule, wakipewa kidogo shilingi 2 hawa wanaanza kuwakingia kifua. Ndio hapo tunapopata changamoto kidogo. Sawa?
Wanapiga pesa, wakishaondoka mtu anafukuzwa kazi, pesa yetu iko wapi? Hatujui pa kuitafuta. Hatujui pa kuitafuta. Kinachofanyika yule mtu anaondolewa tu. Sasa huyu kaondoka, pesa yetu yule kachukua yule. Sasa anaondoka, hii hela iliyochukuliwa ya wananchi hapa anarudisha nani? Pesa imeondoka, hatuijui hukumu ya yule aliyochukua pesa. Kapelekwa kazi nyingine, akaibe vizuri au akatumie vizuri kule. Ili swala Mafia linatumiza. Na watumishi wa mikoani huko, akiambiwa wewe unakwenda Mafia, cha kwanza ananunua boti mbili, cha pili ananunua noa. Si kuna wazungu hapa? Anatengeneza mambo yake yale aliyotumwa yale, yale anaacha nyuma. Anaambiwa mzembe, anafukuzwa. Yule kaja kuvuna, hakuja kufanya kazi ya wananchi. Tunashukuru kwa Mwenyezi Mungu kumpata waziri kwa Mafia toka kioto kichwa hiki ndio tumepata mwaka huu. Nafasi hii wazee wenzangu, ndugu zangu, tuitumie.
CF Peter Bani hataki, na wakati nilikuwa mtumishi wake. Huoni kwamba huyo mtu ana matatizo? Yaani mimi naweka sawa ile alivyozungumza. Mimi nilikuwa ni mtumishi wake na zote zile nini za NSSF zile kasaini na muhuri kapiga, nipe barua. Siwezi kupata hela NSSF bila barua yako tokea 2006 hadi leo hii. Dokumenti zote mimi nyumbani ninazo. Maana ukija kwangu mimi sikusoma, lakini na ofisi ya makabrasha. Na ninaomba kwa hili Mheshimiwa Naibu Waziri atapoandika barua itumike sheria ipasavyo, kwa sababu yule wanaomlea, mimi nalia, najua sina bahati, nishawahi kukamatwa pale mimi kuwekwa chini ya ulinzi alipokuja nani? Alipokuja Majaliwa mwaka juzi nilikamatwa mimi nikawekwa chini ya ulinzi na bango langu. Watu wa wilayani pale makao makuu ya wilaya ndiyo tatizo la kusababisha wananchi wa Mafia tuumie. Wanambeba picha wao, sawa, kila kitu wao. La mwisho, umetoa hela na sisi tutoa hela kulingana na uwezo wetu. Mimi nimetoa 1000 lakini nyingi. Ila kuna kitu mimi kimekuja kunichanganya katika kujengwa haya madarasa. Sijakielewa na nikajaribu kuulizia. Yupo mmoja hapa kamati ya ujenzi, yupo kamati ya mapokezi bwana. Kwa nini lori lile tata la yule Abdu nikilitaka mimi, akilitaka Zeni, akilitaka Mondo, mchanga unaenda kulipwa shilingi 80,000. Leo tunapeleka kujenga shule, nasikia lori.
Ndani ya miaka 5 hii hilo alipo futeni. Na kuna mawakala wetu, kuna mawakala ambao walikuwa wanakusanya fedha na bahati nzuri au mbaya zile fedha hazikuingia serikalini, zingine zilikwenda kukusanywa kwa vimemo, wakaenda kuzitumia watumishi hao zaidi ya milioni 200. Tunazifuatilia kwa karibu sana. Kwa hiyo mimi niwahakikishie tu, pesa yoyote ya mradi itakayofika katika wilaya hii hakuna mtumishi wa serikali atakayeila. Tutamla yeye kabla hajala hiyo hela. Kwa hiyo hilo jambo la pili. Ili la masuala ya kiutumishi tunawekana sawa kwamba mtu akija hapa afanye kazi kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu zilizopo. Kwa hiyo na nyinyi mkiona mtumishi yoyote yule anafanya mambo ambayo sio, mtupe taarifa.
Mimi simu yako nayo namba yake nitakupa.
Ehe, tupe tu taarifa za mtumishi huyo, sisi hilo tutalifanyia kazi sawa sawa. Umefahamika eh? Ehe, wananchi kukataa kujitolea katika miradi. Ili nilikuwa nataka nilizungumze mwisho, nitalizungumza mwisho kabisa eh? Ehe. Ehe, watendaji kutowajibika nimelizungumza hapa. Sawa, kama mtaona mtendaji wetu yoyote yule mnaona kwamba haendi sawa sawa, mwalimu haingii darasani, mtuambie fulani haingii darasani. Sawa? Mtendaji wetu kata hapa hafanyi sawa sawa, mtuambie sawa, isiwe majungu.
Lakini mtuambie.
Kwa ushahidi na maandishi utakupa.
Sawa. Wawekezaji kuwafukuza kazi kiholela na kuwadhalilisha wananchi. Hili lipo kule Tanpesa na moto nilikwenda kuuwasha. Sawa? Na umewaka. Sasa ingawa baadaye nilipata lawama kidogo, nyinyi mkaanza kunilaumu kwamba moto ule niliokwenda nao ni mkubwa, haikustahiki nifanye vile, sijui hivi na hivi. Moto ulikuwa mkubwa sana na uliwaka hapa ukawaka mpaka mkoani, kwamba mimi na waharasi wa nini wawekezaji. Yaani ninawasumbua wawekezaji. Yaani mwekezaji halipi kodi, nimekwenda kumwambia alipe kodi eti ninamsumbua. Sasa tukubaliane, sawa? Mimi Peter Baina hanitaki. Kisha nipigia simu, kisha andika barua kama gazeti kaleta pale ofisini. Sawa? Ehe. Lakini mimi nimemwambia mimi nimechaguliwa na wananchi, sijachaguliwa na wewe. Sawa? Lakini nimepanga kufanya kikao na wawekezaji wote. Wote, kila anajifanya anajiita mwekezaji nitakutana naye. Ili nimuulize, wewe umekuja kuwekeza nini? Kwa misingi ipi? Na sisi kama Mafia tunapata kitu gani kutokana na wewe? Kwa sababu wao wanafanya biashara, wanatengeneza faida hapa. Kwa hiyo na sisi lazima tufaidike na wao. Na huwezi kula bila kuliwa. Si ndio utaratibu? Kwa hiyo hili ndugu zangu ninaomba mniachie, nitaweka utaratibu mzuri, nitakutana nao hawa. Sitaki kukutana na mmoja mmoja. Sawa? Tuna mwekezaji kule anaitwa Thanda. Kule Shungi Mbili. Lakini yule bwana halipi chochote hapa. Halipi. Na ukiulizwa unaambiwa kwamba huyu bwana amekuwa registered na VAT, kwa hiyo hapaswi kulipa kitu chochote. Ni vitu vya ajabu kabisa. Nadhani jana au leo ndo nimepata taarifa kwamba anajenga madarasa mawili kule jimbo. Anajenga madarasa mawili. Madarasa mawili tukiyafanyia evaluation milioni 40. Sasa haya madarasa mawili ndo unatulipa, madarasa mawili ndo kitu gani? Nimefahamika vizuri eh? Lakini kimsingi hatupaswi kumhukumu mtu kwanza kabla hujakaa naye. Tapanga utaratibu, nitaratibu kikao, nitahitaji wawekezaji wote. Tukae nao kikao cha pamoja, niwepo nao waheshimiwa madiwani, kwa sababu na madiwani nao ndugu zangu hawa, mimi naongea hadharani hapa kidogo wana changamoto. Wakati sisi tunaongea hapa, lakini wenzetu kumbe wanageuka nao wanaenda kuombaomba kwa. Umenielewa? Sasa ukienda kuombaomba kule, wakipewa kidogo shilingi 2 hawa wanaanza kuwakingia kifua. Ndio hapo tunapopata changamoto kidogo, sawa? Lakini mimi katika kipindi hiki mimi nitanyooka hivi. Kwa sababu mimi ndugu zangu sijachukua shilingi moja ya mwekezaji, shilingi moja sijachukua. Mmenipa kura zenu nyinyi kwa huruma tu, wala nilikuwa sina hela wala sikuwa nini, sio kwenye kuanzia kura ya maoni kule wala hizi kura za kawaida za jumla, shilingi moja sikuchukua. Kwa sina sababu za kumpendelea mtu wala kumuonea mtu. Kwa hiyo nitakaa nao kwa uwakilishi wa hawa, na tutakuwa na watendaji wetu wa vijiji kwenye maeneo, baadhi ya maeneo tutawachukua ili tupate ule uwakilishi mpana wa kuhakikisha wawekezaji wetu wanaongea kitu gani.